Naam, mpenzi mtazamaji wa Bright Views Romantic Channel, karibu katika chaneli yetu, na kama ni mara yako ya kwanza, basi nakukumbusha kusubscribe, kulike, kucomment, lakini pia kushare na wengine wapate kujifunza hiki tunachojifunza mimi na wewe leo hii. Leo tutaangazia kwa nini mapenzi katika maisha. Mapenzi yana umuhimu gani katika maisha yetu? Unajua watu wengi wamekuwa wakijiuliza hili swali, kwa nini mapenzi katika maisha yangu? Yaani mapenzi yamefuata nini katika maisha yangu? Wanajihesabia hukumu kana kwamba hawakustahili kuingia katika mahusiano ya mapenzi. Na ni watu ambao wanajutia kuwa na mapenzi, wanajutia kuwa na mahusiano ya mapenzi katika maisha yao. Sasa kumbe zipo sababu ambazo zinatulazimu kuwa na mahusiano ya mapenzi katika maisha yetu ya kawaida. Licha ya changamoto tunazokumbana nazo, licha ya matatizo ambayo yanatukumba katika mahusiano haya ya mapenzi, lakini mapenzi yatabaki kuwa pale pale na yanatulazimu kuwa nayo. Hebu tuangazie vijisababu kadhaa ambavyo vinatulazimu kuwa na mahusiano ya mapenzi katika maisha yetu. Kwanza kabisa, unapaswa kufahamu kuwa mapenzi ni sehemu muhimu katika maisha ya binadamu. Hii ni kwa sababu mahusiano haya ya mapenzi yanahusiana na mahitaji ya kihisia, kijamii na kisaikolojia katika maisha ya binadamu. Kwa watu wengi, mapenzi yamekuwa ni chanzo cha furaha, usalama na muunganiko wa kihisia na kimwili. Mapenzi haya haya yanaimarisha uhusiano wa kijamii. Haya mapenzi yanajenga na kuimarisha uhusiano wa karibu kati ya watu, haijalishi iwe ni familia, iwe ni ya urafiki, na zaidi ni yale mahusiano ya mapenzi ambayo ninayazungumzia. Yenyewe yanatoa msaada wa kihisia na kijamii. Kwa hiyo kama binadamu unahitaji msaada wa kihisia na kijamii, unakosaje mapenzi? Lazima uwe na mapenzi. Lakini jambo la pili, mapenzi yanazalisha furaha na hisia nzuri. Hii ni kwa sababu yenyewe asili yake mapenzi yanaweza kuleta furaha na hisia za kuridhika. Kwa hiyo unapokuwa katika mapenzi ndio sehemu pekee ambayo unahisi kuthaminiwa, kupendwa na kuunganishwa na watu wengine kwa njia za kipekee zaidi. Mapenzi haya haya yanahakikisha usalama na msaada katika maisha yetu ya kila siku. Usisahau kwamba mapenzi yanatoa mchango wa kihisia katika maisha yako, kiuchumi, lakini hata kijamii, hasa katika familia zetu za Kitanzania tunazoishi nazo. Uhusiano wa kimapenzi wakati mwingine imekuwa kama desturi kwamba wakati wa matatizo mtu anapokuwa na mtu anayeweza kumsaidia na kumpenda hujenga hali ya usalama na faraja. Kwa hapo moja kwa moja utagundua kwamba mapenzi yanahakikisha usalama na msaada katika maisha yako. Zipo sababu nyingi ambazo zinatulazimu kuwa na mahusiano ya mapenzi katika maisha yetu, lakini leo tumeangazia hizi chache. Kwa mwendelezo zaidi, ungana na mimi katika kipindi kinachofuata. Hii ni Bright Views Romantic Channel, na kukumbusha kusubscribe, kulike, kucomment, lakini pia kushare na wengine wajifunze zaidi na zaidi. Asante.